Ni magumu, lakini kikubwa nilijiandaa kwa ajili ya kupambana. Nimepambana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kidogo ambacho nimekipata. Kikubwa mapambano yataendelea. Mapambano yazidi kuendelea.
Sawa, leo umecheza na timu yako ambayo unaitumikia kwenye ligi kuu ya hapa visiwani Zanzibar, na umeweza kufunga bao baada ya bao, ukanyosha mikono ikiwa kama ni ishara ya wakusamehe kwa kile ambacho umekifanya. Kwanza, umejisikiaje kukutana na timu yako na kuifunga? Lakini pia kuna wachezaji ambao kila siku unafanya nao mazoezi na umefanya vizuri dhidi yao.
Kikubwa namshukuru tu Mwenyezi Mungu, na haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kwa sababu wao wananijua na mimi pia nawajua. Kwa hiyo nimepambana, lakini kikubwa ilikuwa sio rahisi kukubaliana na kukosa goli kama pale. Kwa hiyo unafunga alafu maisha yanaendelea.
Umepata zawadi, ni pesa umepewa. Kitu gani unaenda kufanyia hivi?
Hii pesa kikubwa nitampelekea mama yangu tu.
Okay, sawa. Nini ambacho kilitokea? Kwa sababu ni mchezaji wa KVZ kwa mkopo, lakini Simba wakasema kwamba urudi katika timu yako ili wakuone. Wewe kwanza ulikubaliana na maombi yao?
Kikubwa tu ni mkataba uliisha wa awali, kwa hiyo ikabidi nirudi kwenye club. Kwa hiyo hapa sasa hivi nahisi mambo yatakaa sawa na nitarejea KVZ kwa ajili ya kupambana.
Na malengo yako ni yapi? Kurejea Simba, ufanye vizuri kwanza kwenye ligi kuu hapa Zanzibar na baadaye urejee Simba.
Malengo ni kuwa professional player. Kwa hiyo nitapambana. Malengo sio hapa, na malengo ni juu zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukacheza Ulaya zaidi na zaidi.
Nafasi ambayo amekupa Simba umepokeaje?
Nimepokea kwa furaha na nimeonyesha kile ambacho ninacho. Natumaini sio mbaya, ni nzuri. Asante.